Kwa majina naitwa Dr. Rachel Mhavile, ni mkurugenzi wa huduma za upasuaji Hospitali ya Taifa Muhimbili, lakini leo niko hapa mbele yenu kama kaimu mkurugenzi mtendaji nikimwakilisha Profesa Mohamed Janabi kuja kuwapokea watoto wetu Hasani na Huseni pamoja na mama yao Bi Hadija. Wametokea serikali ya Falme ya Saudi Arabia. Walikuwa huko kwa karibia mwaka mzima kwa ajili ya matibabu. Watoto hao walikaa Hospitali ya Taifa Muhimbili karibia mwaka na zaidi wakisubiri kukua na kuwa katika hali nzuri kwa ajili ya kwenda kwa wenzetu ambao ni partners wetu, Falme ya serikali ya Saudi Arabia, kwa ajili ya kuweza kusaidiwa matibabu. Hawa watoto walikuwa wameungana, mama alipata huduma zote ambazo za awali tuliweza kufanyia Hospitali ya Taifa Muhimbili, lakini ile upasuaji ilibidi wenzetu ambao ni wadau wetu wakubwa na wanakuwa ni msaada mkubwa sana kwa hawa watoto ambao wanakuwa ni mapacha walioungana, wanatusaidia mara kwa mara, basi na hawa wakawa ni seti nyingine ya mapacha ambao walienda, na kama mnavyowaona wamerudi, wameimarika. Lakini hii ni tuseme ni awamu ya kwanza ya matibabu makubwa ya kuwatenganisha. Kwa hiyo hawa watoto bado tunarudi nao, tunawapa nyumba ya kuishi pale Hospitali ya Taifa Muhimbili. Kuna apartment za madaktari, kwa hiyo watakaa kwenye apartment mojawapo kwa mwaka mzima, kwa sababu baada ya mwaka wanatakiwa tena warudi kule kule Saudi Arabia kwa ajili ya kuendeleza mwendelezo wa matibabu kwa phase inayofuata. Lakini kwa sababu kuna vitu ambavyo vinataka uangalizi, tumeonelea tubaki nayo, na hichi ni kitu ambacho Profesa Mohamed Janabi aliona kwamba hawa watoto watabakia na sisi tuweze kuwaangalia, wafanyiwe mazoezi ya wanasema nini, mazoezi physiotherapy ya viungo, mazoezi ya viungo tiba, ili waweze kuendelea kuimarika wakati wakisubia hatua yao nyingine. Kwa hiyo inamaanisha wakina Dr. Zaituni na timu wamejipanga, kutakuwa kuna watu mbalimbali, idara mbalimbali wanaotakiwa kuwatembelea, basi watawatembelea, watawaangalia na watahakikisha watabakia hivi hivi katika hali nzuri wakisubiri hiyo phase nyingine. Kwa hiyo tumefurahi sana kumpokea Bi Hadija leo na watoto, angalau na yeye anajidai, mmoja akimvuta basi upande wa huku, mwingine atamvuta upande mwingine, sasa mambo yanaenda kuwa mazuri zaidi. Kwa hiyo karibu sana nyumbani. Wewe tuko pamoja na wewe, tumeshukuru umeenda salama, umerudi salama, na tunatarajia mambo makubwa yatatokea kwa hawa watoto. Ni kwamba tu hivi tunatakiwa vitokee kwa hatua. Asanteni sana.